Karibu katika chaneli yetu ya simulizi nzuri na za kusisimua. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe mwanafamilia wa Sanze TV. Utamu wa Penzi sehemu ya 15. Kabla ya kuendelea na kukumbusha, usisahau kusubscribe chaneli yangu ya YouTube tafadhali. Ilipoishia sasa, wakati nipo chumbani nilisikia zogo nje kama watu wanagombana nje ya chumba kile. Ghafla mlango ulifunguliwa, waliingia wanaume wanne walioshiba na kujazia kweli kweli. Sasa je, nilijua lazima awe umu ndani. Wewe ndo unapenda wake za watu. Nilisikia sauti ya mtu nyuma ya wale jamaa wanne. Nilipoangalia aliingia jamaa mwingine, ikafanya idadi ya wanaume iwe watano. Pembeni alikuwepo na Yasinta ambaye alikuwa analia ila mdomo umezibwa kutumia mkono wa yule jamaa. Sasa utamuona basha wako anavyoiponza East Africa. Leo atajua kuwa mke wa mtu sumu. Nilishtuka kusikia ule msemo. Nimefanya nini mimi? Nilijitahidi kujitetea lakini wale jamaa walizidi kuja nilipo. Endelea. Nipe basi muda wa kuongea. Yasinta sio mpenzi wangu, ni rafiki tu jamani. Nililalamika sana lakini wale jamaa walikuwa kama viziwi. Akili iliyonijia ni kupiga kelele. Lakini kelele zitasaidia nini usiku ule? Nilizidi kuchanganyikiwa pale walipoanza kuvua nguo. Embu lete ayo mafuta. Yule bouncer mmoja alimwambia mwenzake, sikia, mimi nitawalipa, mniache tafadhali, msinifanyie hivyo. Shika hizi pesa. Nilitoa pesa zote bila kupapasa macho. Kati ile milioni 10 nilitumia kama 300,000 tu. Shikeni. Baada ya kukutupa kile kibunda chini, bwana ake Yasinta akakiokota. Hizi ela nyingi umepata wapi? Aya, mchukue malaya wako. Leo imekuwa bahati yako, tungekufanya vibaya. Yule jamaa aliwaambia wenzake waondoke, wakavaa nguo zao na kuniacha pale na Yasinta huku kijasho cha uoga kinatiririka usoni kwangu. Pole Juma, samahani sana kwa kilichotoke, ila wakati unatuma meseji mpenzi wangu aliona hivyo akajua nina mahusiano na wewe. Yasinta alikuwa anaongea huku analia. Usijali, nipo salama sasa. Nilimjibu hivyo. Hapo ndio nikazikumbuka zile pesa zangu. Zile ela umetoa wapi Juma? Yasinta aliniuliza. Nilijibu kwa ujasiri, ila ukweli niliumia sana kwa kupoteza kiasi kikubwa kama kile. Nimelipwa mshahara wangu. Nini yani umewapa ela yako yote kwa nini sasa? Ukupaswa kutoa yote lakini. Yasinta alionyesha kweli kuhuzunika. Tuachane na ayo, ndo yashatokea. Nimeunusuru uvulana wangu. Yasinta alinikumbatia pale. Nikampa zawadi zake, alifurahi sana. Baada ya hapo tulianza kunywa pombe. Kiukweli nilikuwa sitaki kunywa, ila sababu ya mawazo nilikata bia kama zote. Hata sikujua muda gani nililala. Ila asubuhi tulikuja kuamka kwa kelele za simu yangu ilikuwa inaita. Nikaamka na kuipokea. Wapi jamaa, hadi saizi hamjafika? Ilikuwa sauti ya Lameki. Ndo naamka hapa, hata sielewe. Nilimjibu hivyo Lameki huku bado nimefumba macho. Nini ndo unaamka, unajua saivi saa ngapi? Unalalaje hadi saa 7? Nilishtuka kusikia saa 7. Ngoja kwanza, nilikata simu. Nilipoangalia dirishani kweli kulikuwa kumepambazuka. Nilipoangalia saa ndio nikaamini. Yasinta amka, tumechelewa kazini. Nilimuamsha Yasinta ambaye na yeye alishangaa sana kulala hadi saa 7. Ilikuwa kama utani, haraka haraka tukaanza kujiandaa. Sasa wakati naingia bafuni ili nioge, mara naye Yasinta aliingia akiwa uchi kabisa. Tuoge tuwote ili tuwai. Yasinta akuonesha aibu hata kidogo zaidi ya kuwasha bomba na kuoga. Ukweli nilipouona mwili wa Yasinta, ume wangu ulisimama sana. Isitoshe nilikuwa sijafanya mapenzi muda mrefu, nilishindwa kujizuia. Yasinta alipogeuka na kuniangalia alitabasamu. Kumbe una ume nzuri jamani. Vipi, utaweza kuvumilia kuoga na mimi au nitoke?
Yasinta aliongea hayo maneno ambayo kwa muda ule hayakuingia zaidi ya kupita sikio la kulia kutokea la sikio la kushoto. Nisaidie basi. Nilimwambia hivyo na kuanza kumsogelea alipo. Juma jamani, usifanye hivyo. Yasinta alikuwa sitaki nataka. Nilimsogelea mpaka pale nikaanza kushika maziwa yake. Yasinta akuonekana kukataa tena. Alinikumbatia na yeye akanibusu. Tukawa tunabadilishana mate. Utamu utamu. Kuoga kukaishia hapo. Tukatoka bafuni mpaka kitandani. Kitanda kilikuwa vizuri sababu jana tulilala kwenye kiti. Kwa kuwa wote tulikia watupu. Haikupita muda niliingiza mua wangu kwenye papachu ya Yasinta. Niliona anaanza kulegeza macho ilipoanza kuingia ndani. Jamani, ingiza yote basi, tamu sana. Nilielekeza mashine yangu kwenye papachu ya Yasinta. Ilikuwa raha sana ilipoingia, joto la kwenye utamu wa Yasinta lilifanya nifurahie mchezo. Yasinta alianza kutoa sauti za mahaba. Ooshi jamani. Taratibu kipenzi. Kwake alisema taratibu, ila mimi ndio kwanza nikawa naongeza spidi mpaka kufanyikiwa kufunga gori la kwanza. Show ziliendelea. Tulikuja kushtuka ishafika saa 10. Jamani, leo hakuna kazi. Yasinta alinambia na kucheka. Nitaongea na bosi kuwa nilikuwa natafuta chumba, lazima anielewe. Leo tulilala mimi na Yasinta, mapenzi yetu ndiyo yakaanzia hapo. Kesho yake mapema sana tulijiandaa na kuenda kazini. Nilikutana na Zakia ila akuonesha shida yoyote kuhusu kutokuwepo jana. Gari letu lilikuwa lishapakiwa mzigo, kilichobaki ni kusambaza tu. Lameki aliponiona alinisemesha, kumbe jana umepata pesa zako ukaamua ujiachie au sio? Vipi, umepanga wapi? Swali la Lameki lilinikumbusha machungu yaliyonikosa kosa jana. Acha tu, embu kwanza twende kusambaza huo mzigo. Leo dereva nilikuwa mimi sababu ndio ilikuwa wiki yangu ya mwisho kutumia gari la Lameki. Tulianza safari mdogo mdogo. Tukashusha mzigo sehemu mbalimbali. Sasa leo kidogo safari ilikuwa ngumu. Njiani tulisimamishwa na askari. Mmebeba nini vijana? Yule askari alituuliza. Unga hela madukani kiongozi. Lameki alishuka kumsikiliza ili hata akileta mambo mengi apatie pesa atuache. Kuna watu huwa wanasafirisha madawa ya kulevya, hivyo tunakagua. Itaendelea.